Kuwa na vikao na maandalizi mengine mengi, lakini nikasema nitakuja hapa. Ndio maana tumefika na kamati ya ulinzi na usalama, tukaungana na mheshimiwa mbunge katika mkutano wake, lakini pia mpate nafasi ya kunifahamu, si ndio? Si sawa? Yes. Kwa hiyo nimekuja makusudi mazima kabisa nikiwa najua sitakutana na kata nzima, lakini wananchi wa hapa tawapata na viongozi wenzangu mtawapata, itakuwa ni rahisi. Ninyi ni wa muhimu sana katika serikali yetu. Hakuna mahali ambapo ni padogo katika taifa hile. Ndio maana mheshimiwa mbunge wakati anaongea amekwambia pamoja na mambo mengi ambayo mheshimiwa rais ameyafanya, lakini amekikumbuka hiki kijiji, amejenga shule, lakini shule ile nyinyi mmetumia nguvu zenu, pesa iliyobaki ilitolewa na serikali ya Tanzania, Mheshimiwa Rais aliruhusu ikaje. Lakini nataka niwaambie, nilipofika Magu kuna miradi ya heshima sana. Kwa hiyo mna bahati kubwa. Kwanza mna mtu mzuri wa kuwasemea. Mheshimiwa Kiswaga ni mbunge wa tofauti. Sio mbunge tu, pia ni mwekezaji. Sasa ninyi mwanze kudanganywa na wahuni watakapokuja muda ukifika, alafu mwanze kusumbua. Kuna mtu mwema mzuri wa kutusemea kwenye bunge, lakini anafika moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Hatujachelewa, maendeleo hayachelewi. Cha msingi sisi wenyewe tujitoe kufanya kazi, tujitoe kuhakikisha usalama wetu uko salama, tuiheshimu serikali yetu, lakini tukiheshimu Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Julius Nyerere alipoenda kwenye kikao cha kimataifa mwaka 59 aliwaambia, walipomtaka aongee kwamba anataka nini, alisema tu, sisi tunataka uhuru wa Tanganyika, mkitupatia tutauwasha mwenge wa uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umlike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini palipo na matumaini, ulete heshima penye dharau, lakini ulete upendo pale ambapo pana chuki. Kwa hiyo mwenge ni kama tutaendelea kuheshimu katika maisha yetu yote. Hakuna mtu ambaye anaweza kudharau mwenge. Kwa ndio maana hata tunapowashirikisha wananchi kwenye michango, lakini tunapoalika wananchi kwenye nani, kwenye mikesha ya mwenge, kwenye mapokezi ya mwenge, ni kitu ambacho ni cha heshima kwetu kama taifa, ni cha kujivunia. Kwa hiyo mimi niwaombe tujitokeze kwa wingi pale Kabila tutakapokuwa tunapokea mwenge wa uhuru siku hiyo kutoka katika wilaya ya Kwimba. Kwanza ni heshima. Mashafi safi. Safi. Mheshimiwa diwani safi. Safi. Mheshimiwa mbunge Kiswaga je? Safi. Mheshimiwa Rais Samia safi sana. Nimewapenda sana ule wimbo, turudie.
Bora msingi na sekondari, madarasa Samia umejenga, wengi walidhani miradi mingi ingesimama, kila mama umeiendeleza.
Lakini pamoja na kwamba amekuja DC wetu ambaye ni mwakilishi wa rais, lakini nataka tu nikwambie mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwamba wilaya Magu tumebahatika. Mheshimiwa Rais ametupa miradi mingi sana ambayo kwa kweli kila kijiji amegusa. Kijiji hiki kama ambavyo ametangulia kusema hapa mheshimiwa diwani, mwaka jana wakati nakuja sekondari hii ilikuwa haijafikia hapo. Niliwaambia na kwenda kumwomba Mheshimiwa Rais fedha. Mheshimiwa Rais akatupa fedha, tukaifungua sekondari hiyo haraka sana, na sasa hivi inaendelea vizuri. Kwa maabara tumepanga milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa maabara, kwa nazo zitakuja. Kwa hiyo nataka tu niwaeleze ndugu zangu, nyinyi wote mnayo taarifa na mnasikiliza taarifa ya habari na mnaangalia vyombo vya habari, ni kwamba ndani ya miaka miwili miradi ambayo ilikuwa imeachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, Rais Samia Yote anaendelea kutekeleza. Miradi ya reli ameacha Rais hayati Magufuli vipande vitatu, vipande viwili tayari vina wakandarasi. Lakini pia hatukuishia hapo, anaendelea kufanya miradi mbalimbali kama ambavyo umeona tumepatiwa fedha za kutekeleza kituo cha afya Ng'haya, lakini pia Kabila na Shishani. Haya yote ni ndani ya miaka miwili. Mwaka jana wakati nakuja miradi hii ilikuwa ikiendelea, Ng'haya ulikuwa bado. Baada ya kwenda Ng'haya wakaeleza hitaji lao, tukamwambia Mheshimiwa Rais. Na leo nataka niwaambie tu kwamba tumehangaika na daraja letu pale, daraja la mbao. Kila mwaka tunaleta fedha, kila mwaka tunatengeneza, lakini Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 11 kwa ajili ya kujenga daraja nyingine tena ambalo magari mawili yatapishana. Tenda ya kwanza ilitangazwa, akapatikana mkandarasi mwingine akalalamika, akakata rufaa. Wamerudia tenda, wamepatikana wanne walioomba. Kwa tuna imani ndani ya mwezi wa 9 daraja litaanza kujengwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mambo makubwa tunataka nikate madogo ambayo ni ya kwetu sisi yanatuhusu. Lakini yako mambo mengi hapa ambayo tunatarajia kuyafanya. Wakati tunaleta umeme hapa, umeme haukutosheza maeneo mengi. Bado Mheshimiwa Rais ametuongezea kilomita 2 kwa ajili ya kujazilizia kwenye eneo letu la Machembe. Lakini bado tuna shida ya maji. Wataalamu wetu na Mheshimiwa Rais tunataka kutengeneza namna ya kuchimba kisima kirefu chenye maji mengi ili tuyawekee sola, tuyapambo, tuweze kusambaza kama ambavyo Ng'haya tumefanya na Kabila tumefanya na Igombe tumefanya pamoja na Kabale tumefanya Rupondo. Kwa hiyo ni mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, na mimi ndio maana nataka kuambia tu kwamba tumunge mkono, tumuombee, hatuna shaka. Rais, mimi kama chombo chenu, diwani kama chombo chenu, chombo cha kubeba, chombo cha kuwasikiliza, chombo cha kuwasemea, Rais anaendelea kutusikiliza sana hapo ndo. Kwa hiyo msiwe na shaka, miradi yenu ambayo tumeianzisha lazima ifike. Mwaka jana nilipowapa mabati hapa kwa ajili ya jengo la mama anapojifungua na pumzika, ninaomba tu mtendaji wa kijiji, nimesoma hapo mnasema imaliziwe, mlete gharama ni kiasi gani zinahitajika, nitarekebisha hayo maneno. Nikikosa mimi namwambia Mheshimiwa Rais, tuko pamoja, ili mwaka kesho ninapokuja hapa hilo jengo liwe limeisha. Yako mengi ambayo umeyataja hapa, lakini hata jengo letu la chama tulifanya harambee hapa, kuna watu hawajafanya vizuri, lakini nimepokea maombi ya chama, nitafanyia kazi na wahakikishie nalo tunalimaliza ndani ya mwezi wa 8 tutakuwa tumemaliza hili jengo. Nimepokea mahitaji yenu, nataka uongozi mpya mlioingia, kama ambavyo uongozi wa Ng'haya ulipoingia nilifanya hivyo kwa ajili ya chama, na hapa naomba tufanye hivyo.
Leo ndugu zangu, ni siku ya kuzungumza na mbunge wetu. Tunajua mbunge wetu ametufanyia mazuri mengi mno. Tukianza kuyataja hapa, basi sehemu nyingine wanaweza wakakosa muda wa kuhutubia. Kwanza tunamshukuru ameweza kutusapoti. Kata yetu ni mpya, lakini sasa hivi tuna shule ya sekondari na shule ya pili ya sekondari.
Na yenyewe matumaini yapo kwamba itaweza kufunguliwa kwa mwaka huu. Lakini vile ameendelea kutusapoti katika kituo chetu cha zahanati. Tuna jengo la kujifungulia kina mama, walikuwa wanapata shida sana. Ametusapoti na leo tunazidi kumuomba kwamba aweze kutuunga mkono ili kukamilisha jengo hilo, ikiwezekana mwaka huu akina mama ambao watafanya kitu hiyo waweze kujifungulia hapa karibu. Zaidi ya yote, leo mimi sio msemaji mkuu, na msemaji mkuu yupo, mheshimiwa ameendelea kutusapoti. Kuna jengo letu la maabara amelitafutia fedha, akisimama nafikiri atasema. Kwa hiyo kwa Kiswaga mambo yote safi. Kiswaga wewe!